Hujambo, karibu katika Keki ya Taifa. Kila inapofika Jumatatu tunaketi sote hapa kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanagusa taifa moja kwa moja, lakini leo tutagusa zaidi kwenye masuala ya biashara, ya usajili wa biashara, lakini na mambo mengine yote ambayo yanasimamiwa na BRELA ambaye ni wakala wa usajili wa biashara, lakini pia na utoaji wa leseni za biashara, lakini pia makampuni, lakini pia na viwanda. Sasa unatupata moja kwa moja kupitia Radio Mlimani 106.5 masafa hayo, lakini pia Mlimani TV unatupata moja kwa moja, na sisi hapa tutazungumza mambo mengi sana. Sasa nimeketi na Lumambo Shiwala hapa, ni kama nyumbani bwana, mara kadhaa tumekuwa tukizungumza.
Bwana,
Karibu tena, nimefurahi kujumuika nawe hapa, na mimi ni John Maganga ambaye nitakuongozea mjadala huu kuanzia mwanzo hadi tamati, na bila shaka tutakapohitimisha utakuwa umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya usajili wa biashara.
kwa kweli
Sasa tunafahamu kwamba kila biashara au kampuni lazima isajiliwe na BRELA, na kuna kampuni nyingi tu na biashara nyingi zimekwisha sajiliwa. Sasa kikubwa ambacho tutakijadili hapa ni umuhimu wa kusajili hizo biashara, lakini pia kufanya upekuzi katika daftari la msajili. Sidhani kama ushakusikia kuhusu daftari la msajili, lakini tutajadili hapa mimi pamoja na Lumambo Shiwala. Sawa, Lumambo yeye ni afisa usajili BRELA. BRELA kwema?
kwema sana.
Kwema kabisa.
Mjambo Mlimani TV.
Sisi Mlimani TV tuko salama kabisa, tunamshukuru Mungu.
Yeah.
Sasa tuanzie na huko huko BRELA. La, yamkini kuna mtu mmoja ama wawili ambao wanatusikiliza muda huu hawafahamu kuhusu BRELA.
Yeah, BRELA mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu na kujaribu kuitambulisha BRELA katika jamii au nchi ya Tanzania. BRELA of course ni wakala wa serikali. Kwa Kiingereza sema Government Executive Agency. Yeah, kifupi tu ni kwamba zamani huduma hizi zilikuwa zinafanywa na serikali moja kwa moja. Yaani BRELA ilikuwa idara ndani ya Wizara ya Viwanda na Biashara miaka ya nyuma. Kwa hiyo unajikuta wale watu wanaosimamia sera ndio wao ambao wanatoa huduma. Sasa wakati mwingine ilikuwa inasababisha baadhi ya huduma kuchelewa. Kwa hiyo serikali iliona ni vyema taasisi ambazo zinatoa huduma hasa kwa wafanyabiashara ambao wanahitaji maamuzi ya haraka na huduma ya haraka ikaanzisha wakala. Yani serikali inakuwa na wakala wake, yenyewe inasimamia sera, wakala anafanya ile kazi. Sasa miongoni mwa taasisi ambazo zilikuja kuanzishwa kwa mfumo huo, mojawapo ni BRELA. Na hiyo sheria ilipitishwa mwaka 1997, inaitwa the Government Agencies Act. Kwa hiyo BRELA ilitoka kwenye idara katika Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo imekuja ikajitegemea ili kusudi kurahisisha huduma na kuwa karibu zaidi na wateja wake na Watanzania wote.
Lakini mlianza rasmi 99 kama sijakosea.
Ya 99 mwezi wa 12 tarehe 3 ndio ilifanyiwa uzinduzi.
Naam. Kwa hiyo ikifika tarehe 12 utakuwa na miaka 24 ya utendaji kazi mingi kidogo.
Ya kabisa. Ya mingi, mtu mzima.
Miaka 24 sio mchezo. Ni mtu mzima kabisa. Sawa. Tutakupongezeni kwa hilo, bila shaka ikifika tarehe 12 Disemba tutazungumza tena tuangalie miaka 24 yenu, kipi mmekifanya. Sawa, lakini majukumu ya msingi ya BRELA labda.
Robo karne. Ya BRELA ina majukumu ambayo kama nilivyosema, ambayo yalikuwa kwenye idara. Ilikuwa idara inaitwa msajili wa makampuni. Kwa hiyo baada ya kutoka kule ikatoka na sheria, lakini sheria unaweza ukasema ni neno ambalo ni wide, lakini kwa Mtanzania wa kawaida anatakiwa tu kuelewa BRELA inatoa huduma mbalimbali ambazo zinasimamiwa na sheria. Moja ya huduma ni usajili wa makampuni, usajili wa majina ya biashara, usajili wa alama za biashara na huduma, utoaji hataza, utoaji wa leseni za biashara kundi A, pamoja na utoaji wa leseni za viwanda. Kwa hiyo hayo ndio malengo yake makuu, kusimamia sheria ambazo zinatoa hizi huduma. Kwa hiyo eventually BRELA ni taasisi ambayo inatoa huduma hizi ambazo nimeshazitaja hapo. Yeah.
Sawa. Tutazungumzia kwa uchache baadhi ya huduma ambazo umezitaja, lakini kuna kitu nimekigusia hapa. Nimegusia kuhusu daftari la msajili.
Yeah.
Bila shaka wewe ni msajili.
Afisa msajili, daftari linakuhusu bila shaka.
Yeah.
Kama alikuhusu basi kuna namna linakuwa linakupitia.
Naam.
Sawa. Kwa lugha nyepesi tu, kuna mtu anaweza sielewe tukizungumzia daftari la msajili. Kwanza tuanzie hapo kabla tujaendelea kuzungumza.
Daftari la msajili ni taarifa zote za usajili. Unaposajili taarifa zako zinaingia kwenye daftari, register. Sasa zamani tulikuwa tuna daftari physical. Register zilikuwa physical zamani. Lakini baada ya maendeleo ya sayansi na teknolojia pamoja na kuja na mapinduzi ya kompyuta na nini, sasa hivi daftari huwezi kulipata physical kama ambavyo ilivyokuwa. Kwa hiyo ni ule ni kama repository, yani ni kanzi database ya taarifa za wanaosajili makampuni pamoja na taarifa za makampuni yenyewe. Hilo kwa ujumla ndio linaitwa daftari la msajili. Zamani lilikuwepo kabisa, unalishika hivi na lina namba kwamba namba hii, namba hii, namba hii, na taarifa zote zimo mle. Kwa hiyo from there msajili ndio anatoa cheti, anatoa nini, lakini lazima akurekodi kwenye daftari lake. Kwa hiyo sasa hivi lipo, lakini ni electronic. Yeah.
Sasa kwanza mmejinasibu kwamba mmepiga hatua kwenye kutumia matumizi ya kidijitali. Juzi tu mmejinasibu na labda hongereni kwa hilo kama kweli mmepiga hatua kama mlivyosema. Na sasa hivi watu wote wakitaka kwenda kusajili jina la biashara ama kampuni wanaingia mtandaoni tu na hawana haja ya kuja BRELA, sio maana yake?
Kabisa sisi toka mwaka 2018 tulipeleka huduma zote. Of course huduma zingine ziliwahi, mfano jina la biashara lenyewe nadhani kuanzia mwaka 2014 nadhani lilienda online ya jina la biashara. Baadaye huduma zote zikaingia kwenye mfumo wa online mwaka 2018. Ni taasisi ambazo ni taasisi miongoni mwa taasisi za kwanza kabisa
Nadhani mnasajili zaidi majina ya biashara kuliko vitu vingine.
kutoa huduma hizo.
Kwa mfano niliona taarifa yenu kwenye mlivyokuwa mnajipongeza kutumia matumizi ya teknolojia sana. Mmesema kwamba zaidi ya majina 23,000 mmeyasajili nje ya malengo yenu ya majina 25,000 ambao mlipanga kuyasajili kwa mwaka ambao unaisha, mwaka huu wa kiserikali ambao unaisha.
Sawa sawa.
Lakini kabla nilipokuwa nasema kwamba nakuja kuzungumza na BRELA, kuna watu wakani dodosa vitu vichache tu. Tuanze kwanza kwenye mtiririko wa kusajili jina la biashara, alafu nitakuja kuzungumza ambavyo vitu wamenidodosa vitu vichache.
Mtiririko ukiwa na maana ya yani taratibu.
Ukitaka kusajili jina la biashara, taratibu kwa ufupi.
Jina la biashara kama ulivyosema, hizo takwimu ni miongoni mwa sajili ambazo ni nyingi kuliko sajili zote katika huduma ambazo tunatoa BRELA. Na hii sababu yake kubwa ni tunaweza kusema ni urahisi wake. Rahisi katika hali zote, namna ya kulisajili, fee yake ya kulipia katika kufanya usajili pamoja na fee ya kila mwaka. Hivi vyote ni rahisi. Sasa namna ya kulisajili nao ni the simplest.
Rahisi pia.
Yes. Sasa wewe unachotakiwa, mfano wewe hapo unaweza ukataka kusajili jina la biashara immediately hapo hapo unaweza ukaingiza tu taarifa zako kwenye mfumo bila kuwa na nyaraka nyingine tofauti ya kuiandaa pembeni, tofauti na sajili zingine. Kwa hiyo taarifa wewe utakachofanya ni kuingiza tu taarifa kwenye mfumo wa ORS, mfumo wa online.
Mfumo unazungumzia.
Kwa hiyo ule mfumo kutoka katika taarifa kutokana na taarifa ulizoziingiza, ule mfumo unatoa fomu ambayo wewe unaiprint na kuisaini na kuiskani kuirudisha kwenye mfumo na kulipia 20,000, umemaliza, imekwisha.
Shughuli imekwisha. Na jina langu litakaa kwa kipindi chote au kuna kipindi litafungiwa labda kama sijatumia?
Tofauti na maneno. Hapana, alifungi wewe mwenyewe ndio utalifunga. Yeah, utalifunga mwenyewe. Na ukitaka kufunga kuna fomu utajaza, inaitwa fomu ya cessation. Sisi hatulifungi. Yeah. Sema tu utatakiwa kila mwaka wewe unalipia maintenance fees, ambao ni shilingi 5,000 kwa ajili ya kukuhifadhia. Yeah.
Sawa. Hapo hapo kwenye jina Lumambo Shiwala, kuna baadhi watu wamenidodosa kwamba Wanapata changamoto sana kwenye anwani ya biashara, kwamba kila wakisajili moja kati ya kitu ambacho watarudishiwa na BRELA ni kwenda kuelezea kwamba biashara iko maeneo gani. Labda tu mathalan tutoe mfano kwamba iko hapa kwenye chuo chetu iko, nasema biashara yangu iko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shule ya uandishi wa habari, ndio biashara yangu ipo pale, lakini BRELA hawatotambua hilo. Hiyo imekaaje?
Hili swala bwana of course nakutana nalo mara nyingi. Kama uko karibu na taasisi fulani, hilo eneo labda liko unsurveyed au liko surveyed lakini hauna access ya ile taarifa. Wakati mwingine mfanyabiashara anakaa tu mbele ya hiki chuo. Sasa akituambia labda opposite Mlimani TV au nani Mlimani School of Journalism inatosha. Opposite, nyuma, pembeni, adjacent inatosha. Shida ambayo mimi nimekuja kuigundua ni kwamba watu wengi huwa wana, mfano wewe uliandika hivyo kwenye shughuli yako pale unapofanyia shughuli yako na unapoishi. Sasa wengi wanajikuta akirudishiwa marekebisho anaishia kurekebisha tu pale kwenye place of business. Huku chini alikoacha, huku chini ambako anakaa yeye anasahau. Sasa inakuwa ni go and return. Oh bwana, mimi nimerekebisha. Ukija ukampitisha kwenye ombi lake, unakuja kugundua alipokuwa anaishi pale hakubadilisha. Ameacha tu Dar es Salaam sijui ni nini. Sasa sisi hata kama unakaa humu utatuambia wakati mwingine si kuna block, utatuambia labda flat number fulani na nini na nini. Kwa hiyo mara nyingi wanasahau eneo lingine, anarekebisha moja, anasahau lingine. Mpaka anakuwa frustrated. Bwana nimerekebisha. Sasa unaenda naye. Unamwambia kwenye biashara opposite Mlimani, unakuta ameandika. Kule alikokuwa anakaa zile address zote kumbe aliweka hivyo, akasahau kule chini. Ndio unamwambia bwana, huku ulisahau, that's too general. Yeah, umetuandikia tu Mwenge. Mwenge ni nani, ni sehemu kubwa.
Sawa, basi nitarejea tena kwako uniambie kwa nini ni muhimu kusajili jina la biashara.
Yeah.
Kwa nini ni muhimu? Sawa, lakini mtazamaji na msikilizaji wa 106.5 Mlimani FM, na tufuatilia moja kwa moja na sisi tunajadili hapa kuhusiana na usajili wa biashara, lakini pia na umuhimu wa kupekua daftari la msajili. Niko nimeketi na Lumambo Shiwala ambaye yeye ni afisa usajili kutoka BRELA. Tunajadili mambo mengi sana hapa, lakini hapo baadaye utakuwa na nafasi ya kututumia ujumbe ama kutupigia simu hapa kupitia nambari 07 36 06 07 06 07 36 06 07 06. Utatupigia hapo ama utatuandikia ujumbe na sisi tutausoma hapa. Na kama una changamoto yoyote kuhusiana na masuala ya usajili wa biashara na kampuni na mengine mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na BRELA, basi ndugu yangu Lumambo atakusaidia. Lumambo, sawa, utawasaidia wale ambao watauliza ama watahoji.
Bila shaka, bila shaka.
Sawa. Nilisema nitarejea kwako. Kwa nini ni muhimu? Nadhani watu wenye majina ya biashara ni wengi ambao wana biashara. Tuchukulie mfano, labda mimi nina jina la biashara, labda nataka biashara yangu siku moja niite John Maganga. Nikisema Enterprises itakuwa kampuni sasa, si ndio?
Haina tatizo.
Hilo ni jina la biashara.
Enterprises haina shida.
Kwa hata nikisema John Maganga Kampuni Limited, hiyo ni jina la biashara na si kampuni.
Kinachozuiwa tu ni kusema limited. Na hiyo ni kampuni. Ukishaishia tu neno limited tayari ni kampuni. Kwa Tanzania. Yeah.
Kwa hiyo sitapaswa nisajili kama jina la biashara, inabidi nisajili kama kampuni.
Yeah. Yes, ukitaka liwe lina limited mwisho kule. Hiyo maana yake ni kampuni, sio jina la biashara.
Kampuni.
Yes.
Sawa, basi niishie tu kwenye John Maganga Enterprises.
Yeah. Hiyo business name hiyo.
Kwa nini muhimu mimi ili jina nilisajili BRELA na sio nikae nalo mpaka niseme siku nataka kufanya biashara ndio nianze nalo safari? Kwa nini muhimu kusajili mapema?
Umuhimu mkubwa wa kufanya usajili
Wa jina.
ni ukiondoa mamlaka ambazo zitataka wewe uwe rasmi, ni wewe mwenyewe kulilinda hilo jina. Sasa taasisi ambayo inalinda majina ya biashara Mtu mwingine asilitumie ni BRELA.
Mm.
Kwa hiyo unapaswa kulisajili kwanza we mwenyewe kulilinda.
Mm.
Yeah. Sasa hiyo ni faida ya kwanza ambayo ni yani hiyo ni direct.
Mm.
Wala huna haja ya kunani. Kwa sababu sisi waga haturudii majina. John Maganga Enterprise ikishasajiliwa mtu mwingine hawezi kusajili jina kama hilo.
Kuja kusajili.
Kwa hiyo ulinzi kwanza wa lile jina. Kwa hiyo ukiona mtu mwingine amesajiliwa una haki ya kuja kunani kulalamika.
Mm.
Kwa sababu utakapoanza kufanya biashara yako, obviously utakuwa unafanya promotion, matangazo, utataka ufanye branding, labda ucreate pages kwenye social media, uprint stationaries and everything.
Mm. Mm.
Sasa unaingia gharama kwa jina ambalo halijalindwa, inakuwa sio sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ulinzi, lakini pamoja na kuweza kupata huduma ambazo huduma saidizi kwa wafanyabiashara. Unajua unaposajili unakuwa rasmi. Kwa hiyo ukienda benki kwenda kupata unataka access credit ya nani mikopo, unataka kufungua akaunti, hizi nyaraka lazima watakuomba. Lazima. Na wakati mwingine unapokuwa unaingia kwenye tenda ambazo kidogo watu wanakuwa makini, hawezi kukupa tenda mpaka uwe una usajili. Kwa sababu hawezi wakakulipa wewe kama mtu binafsi John Maganga. Hiyo itakuwa kweli kwenye auditing, ambayo huyu mlimpa kwa sababu gani? Lakini itakapokuwa enterprises, watasema huyu alifanya nani biashara na hii taasisi.
Mm.
Kwa hiyo unajikuta wewe uko vizuri hata katika kufanya kazi na taasisi mbalimbali unapokuwa umesajiliwa.
Mm.
Yeah.
Kama sijakosea naweza nikasajili jina la biashara. Nimejikita sana kwenye jina kwa sababu naamini wanafunzi wengi ambao labda wanatutazama na wanatusikiliza muda huu wana majina yao mengi sana ya biashara. Na ukitoa wanafunzi lakini pia na watu wengine ambao wanataka kufanya biashara wana majina yao ya biashara. Kwa sababu nimejikita hapo kwa muda kidogo. Nikishasajili jina, labda nirejee tena, litakufa kama sitalitumia ndani ya labda mwaka mmoja, miaka miwili.
Yeah.
Sijatoka kwenye jina mpaka kwenda kwenye biashara, litakufa, litapotea.
Jina la biashara linafanya biashara. Usiseme kwamba hujafanya, lakini unaposajili jina la biashara kuna biashara nyingine kubwa sana. Unaweza ukaliona jina la biashara ni dogo, lakini kuna biashara tunazijua hapa kubwa sana ambazo ziko kwenye mfumo wa majina ya biashara.
Mm.
Na biashara nyingi kubwa ambazo ziko kwenye mfumo wa majina ya biashara ni biashara ambazo tunasema they are more of intellectual.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hazihitaji sana, yani kuendeshwa kwake hazihitaji capital kwa maana ya mali. Nyingi zinakuwa more of intellectual. Unakuta nani hizi ofisi za sheria, wahasibu, kina nani. Sasa wale hahitaji sana kusajili kampuni kwa sababu yeye sifa yake iko kwenye kichwa chake, yani ile qualification yake kwamba ni mhasibu.
Mm.
Auditing firm zote hizo ni zinakuwaga business name, chache tu zinakuwa ni kampuni, law firms.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kuna law firm ambayo ni kubwa sana lakini business name.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nini hiyo narration kwamba jina la biashara unaweza kadhani ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa kulingana na uko kwenye situation gani.
Mm.
Watu wanaenda kwenye makampuni kwa sababu they are capital intensive. Wanasema unataka labda usajili construction company.
Mm.
Tunataka watu wanataka waone documents, wanataka waone umeinvest kiasi gani, share capital na nini na nini.
Mm. Mm. Sawa, tutarudi kwenye kampuni kwanza, tusiwachanganye wenye majina kidogo, unaweza kuwachanganya kidogo, lakini tutarejea kwenye majina.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kitu nilikugusia kuhusiana na daftari la mpekuzi, daftari la msajili, umuhimu wa kupekua hilo daftari.
Yes.
Kuna watu labda wangejiuliza sana, nikitaka kupekua na pekuaje? Ulisema mtandaoni, lakini huko mtandaoni atapekuaje kujua taarifa zake kama jina alilolisajili labda limepitishwa, limefanyaje na kadhalika.
Yeah, kama nilivyotangulia kusema huduma hizi BRELA imeshazipeleka online kuanzia mwaka 2018.
Mm. Yes, ndio.
Kwa hiyo huduma zote, kwa hiyo hata hii kupekua, Kiingereza wanasema search.
Mm.
Sasa ziko za aina mbili. Kuna ile unaenda kupekua physically, mfano wakati nani miaka ya nyuma ile makampuni yalikuwa na majina ya biashara yanasajiliwa kwa kutumia nani majalada.
Mm. Mm.
Unaweza njia ya kwanza ukaenda pale ukaliomba jalada, ukaangalia zile taarifa wewe mwenyewe, alafu ukawa una noti. Na unajua essence ya kufanya upekuzi mara nyingi huwa unampekua mtu mwingine. Wewe mwenyewe kweli unaweza ukaamua kwenda kupekua jina lako la biashara, kuangalia labda hakuna watu walio ambao wamefanya forgery labda na nini na nini, lakini essence kubwa ni kuangalia labda pengine unataka kuingia mkataba na mtu fulani amekupa taarifa kwamba na yeye amesajiliwa. Kwa hiyo unaenda kuthibitisha zile taarifa ambazo amekupa kwa kulipia fee. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe mwenyewe kwenda kujiridhisha kwa kulishika lile faili na kuliangalia na kuondoka na kunoti zile taarifa. Unaweza ukatoa nani hata photocopies. Kwa hiyo hiyo njia mojawapo. Njia nyingine ni ya kuomba taarifa rasmi. Kwa hiyo nayo ni ukaguzi wa nani daftari la usajili.
Unaombaje?
Kwa hiyo unatuandikia kwamba mimi nataka taarifa rasmi official.
Unaombaje?
Ile sisi tunakujibu kwa maandishi kwamba umeuliza labda John Enterprises mmiliki ni nani na nini na nini. Kwa hiyo tunakujibu kwa maandishi. Sasa huo ndio upekuzi rasmi huo. Huu mwingine ulienda mwenyewe tu, unakuwa haupati maandishi rasmi toka BRELA.
Kwamba mtu ataandikia kwa barua pepe na nyinyi mta
Ataingia kwenye mfumo kwa sasa hivi anaingia kwenye mfumo alafu anachagua, kuna sehemu imeandikwa mle unachagua kama wewe unataka taarifa tu za mmiliki wa jina la biashara, utachagua sehemu yake. Kama unataka upate tena hii biashara imesajiliwa lini, na wengi wao wanakuwa na standard nani hizi request kwamba jina la biashara, nani mmiliki, ofisi yake iko wapi. Kwa hiyo kuna mawili. Ikiwa imesajiliwa online unachagua kitu kimoja tu, lakini kama zile ambazo zilisajiliwa zamani na haijaenda online utaandika mwenyewe unachokitaka. Yeah. Kwa hiyo zote mbili ni aina za upekuzi. Hii moja ya makampuni nani majina ya biashara ambayo yako tayari kwenye mfumo au yamesajiliwa kwenye mfumo, yenyewe ukilipia tu instantly yale majibu yanakuja kama ndani ya dakika 2, lakini yale ambayo hayakuingia kwenye mifumo, kuna mtu atachukua ile jalada kule, atakuandikia, atasaini, atakujibu huko huko online.
Atakujibu.
Yeah.
Sawa, tutarejea hapa kwenye daftari la rejea hapa tutazungumza umuhimu sasa wa kupekua daftari la msajili. Mimi John Maganga, lakini nimeketi naye hapa Lumambo Shiwala. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na umuhimu wa kusajili jina la biashara tumeanza nalo hapa, lakini baadaye tutazungumza kuhusu kampuni, lakini pia kwa sasa tulikuwa tunazungumzia kupekua daftari la msajili. Baada ya dakika chache tutarejea hapa kwa ajili ya kuangazia vingine ambavyo tumevibakiza. Endelea kubaki nasi hapa. Naam, tumerejea tena hapa na tutaendelea kupiga soga nyingi sana kuhusiana na masuala ya usajili wa biashara, lakini pia na upekuzi katika daftari la msajili. Mimi John Maganga nimeketi nawe hapa, lakini pia bado nimeketi na Lumambo Shiwala ambaye ni afisa usajili BRELA, lakini pia tulipaswa tuungane na mwenzetu kwa njia ya Skype Kweta Company ambaye yeye ni mhitimu wa chuo cha Dar es Salaam, lakini pia amejikita kwenye masuala ya biashara, yeye na kikundi cha wenzake kadhaa. Lakini kama tukipata nafasi ya kuungana naye basi tutaungana naye hapo baadaye. Lakini kwa wewe ambao unatazama lakini pia unatusikiliza, una nafasi ya kutupigia simu hapa ama kutuandikia ujumbe mfupi kuhusiana na kile ambacho tunakijadili hapa ambacho umekisikia ama utaendelea kukisikia kupitia nambari 0607 kumrazi 36 06 07 06, 07 36 06 07 06. Kwa mara ya mwisho ni 07 36 06 07 06. Hiyo ndio namba ya simu ambayo utatuandikia ujumbe ama utatupigia simu hapa na sisi tutasoma ujumbe wako. Lakini tulikuwa tunazungumza kuhusiana na daftari la msajili, ukanielezea, na mimi swali langu la msingi ambalo nilikuwa nafuatia ni kwamba utunzaji wa taarifa za binafsi za mtu. Mfano mimi John Maganga nataka nitafute taarifa za biashara za Lumambo Shiwala ambaye si mjui, labda namjua lakini si mtu ambaye ninafanya naye kazi. Kwa najitambulisha kama mimi Lumambo Shiwala, nataka taarifa za kampuni Lumambo Shiwala. Hii imekaaje kuhusu kutunza taarifa za mtu binafsi?
Kwa sababu sheria ya makampuni ni sheria ya makampuni na majina ya biashara, of course sheria za biashara zote, unapoingia kwenye hizi taratibu za kusajiliwa, wewe tena unakuwa umelizia kwamba taarifa zako zikitakiwa zinapatikana, kwa sababu kusajili jina la biashara au kampuni sio siri.
Sio kitu cha siri.
Na ndio ni nani hizo ni fursa. Mtu anataka tu ajue kwamba hii biashara ambayo imekuja hapa inataka kuomba tenda, mmiliki wake ni nani? Kwa hiyo ukisema ufiche nani, unaweza ukakosa hiyo fursa. Watu wanataka kuona kwamba kweli huyu bwana ana good standing, kwa hiyo hii biashara nani, hawa watu tunaweza tukafanya nao kazi. Yeah. Kwa hiyo taarifa za wanaomiliki makampuni na makampuni yenyewe sio siri. Yeah. Yeah, zinapatikana tu unapotaka kulipia. Lakini hautakuja kutuuliza taarifa za mtu. Sisi linaloanza ni jina la biashara au kampuni. Unapokuja unasema tu bwana, unataja jina kwamba nataka taarifa za fulani. Sisi hatuhifadhi taarifa za mtu binafsi, japokuwa tunazichukua baada ya kuwa ameshaingia kwenye daftari letu kama mmiliki wa kampuni au mmiliki wa jina la biashara. Hatusajili nani taarifa zako
Na taarifa ambazo zinatoka pale ni taarifa za biashara na si taarifa za mtu binafsi
zinazotoka kwenye nani, kwenye mfumo.
kwenye mfumo. Mtu akiomba.
Ukiomba kitakachotoka pale ni jina lako wewe, na kama labda kwenye kampuni unamiliki hisa ngapi, unaona uko na nani, vitu kama hivyo. Of course tunachukua nani, unapofanya usajili tunachukua namba za NIDA. Unajua hii mifumo yetu imeunganishwa na mifumo ya taasisi mbalimbali. Lakini ukiomba taarifa ya mtu ya nani, ya jina la biashara la mtu, zile namba za NIDA hautaziona. Utaona tu jina lake kwamba fulani bin fulani huyu ni mmiliki au huyu ana operate account.
Ndiye anayemiliki.
Yeah. Kama ni kwenye kampuni utaona fulani bin fulani ana hisa kadhaa. Yeah.
Sasa kwa nini tunakuja kulizungumzia hili? Kwa nini ni muhimu? Kwa nini ni muhimu kwa mtu kupekua daftari la msajili ama kuwa na nakala ya taarifa zake ambazo amezisajili?
Mimi ninachosema ndio maana nimesema ukitaka taarifa zako, taarifa zako unazo. Hata wakati unasajili taarifa ulikuwa nazo.
Ulikuwa nazo, ndio?
Huna haja. Sema tu unaweza ukakaa muda fulani ukasema, hebu ngoja niangalie BRELA huko kama taarifa zangu bado zile zile hazijachezewa. Maana siku hizi bwana kuna changamoto. Mtu anaweza akaja sema John Maganga akaja akakutoa kwamba umetoka kwa hiari yako kumbe. Lakini hiyo upekuzi wa namna hiyo upo, japokuwa sio kipaumbele sana wewe mwenyewe kupekua taarifa zako wewe mwenyewe. Kipaumbele kama nilivyosema, unapotaka labda kuingia mkataba na kampuni fulani, unataka ujue hawa watu walioko nyuma na hii kampuni ni kina nani. Unataka kuingia makubaliano yoyote ya kibiashara kabla huja nani, au watu wamekupa hizo taarifa lakini unataka kuzithibitisha. Kwa hiyo umuhimu si tu wewe mwenyewe uangalie taarifa zako kwa sababu unazo. Ni kuangalia Watu ambao unategemea labda ufanye nao biashara, uingie nao mikataba, ni kujua ni kina nani na wanamiliki kiasi gani kwenye hiyo kampuni.
Mm.
Kwa sababu mtu mwingine unaweza kuona anakuambia habari as if yeye ndio mwenye kampuni mkubwa, kumbe unagundua pale kwenye shareholding ni mtu ambaye ana hisa chache sana. Kwa hiyo unaambia no, mimi nilikuwa nataka labda majority shareholder ndio angalau wangekubaliana na mimi, ningejisikia niko salama sana kwenye huu mkataba.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo umuhimu mkubwa wa kufanya upekuzi ni wa wewe kuangalia watu ambao unaingia nao makubaliano
Mm.
pamoja na taasisi zingine ambazo zinatoa fedha kwa nani kutaka kukopesha biashara mbalimbali, wanataka waangalie kweli hizi taarifa tulizopewa sio ni taarifa halali.
Mm.
Sasa sehemu ya kuangalizia hizi taarifa ni BRELA.
Mm. Kwamba sasa hapo kuna kitu kidogo tukizungumza, japo si kwa umuhimu, lakini kidogo sana tukizungumzia. Ilitokea kipindi cha nyuma, labda kuna baadhi ya kampuni ambazo zilikuwa zinafanya kazi tofauti na biashara ambazo zimesajiliwa. Kwa hiyo unataka useme kwamba ni muhimu sana kwa watu kuzingatia kuuliza taarifa za kampuni BRELA kabla ya kuingia kufanya nazo biashara.
Muhimu sana.
Eh, nadhani
Yeah. Kati ya vitu ambavyo tunasisitiza, na kuna wakati tulisema kabisa kwamba usiingie makubaliano, tukaenda mbali tukasema usiingie makubaliano na kampuni ambayo haijauisha taarifa zake. Unajua sasa hivi kuna zoezi la kuhuisha makampuni ambayo yalisajiliwa kwa njia ya nani.
mm,
Kwa hiyo tukawa tuna encourage na kusisitiza kwamba waziwazi kwamba usiingie mkataba, uwe ni taasisi ya umma au taasisi binafsi, makubaliano yoyote.
mm, mm, mm,
Sasa inaenda paka kwenye taasisi binafsi kwamba usifungulie akaunti, kwa sababu unaweza ukajikuta unafungua akaunti huja confirm kama huyu mtu amesajiliwa, ukajikuta siku mambo yanaharibika, eba umemkopesha, unakuja BRELA pale unaambiwa huyu mtu hayupo.
mm, mm, mm,
Ni hasara. Ndio faida ya kufanya upekuzi kabla ya kuingia makubaliano yoyote yale na biashara yoyote,
mm,
jina la biashara au kampuni.
mm, mm.
Yeah.
Sawa, sasa kwa ufupi tu na kwa haraka haraka kidogo tuhamie kwenye usajili mwingine, mfano usajili wa makampuni. Kwa kifupi sana, kwa haraka haraka pia mchakato kwenda kusajili kampuni ukoje? Nataka nitoke kwenye biashara ndogo ndogo nikasajili kampuni yangu kubwa, ukoje? Nitakuwa niwe na nini na nini kabla sijasajili kampuni?
Yaani unataka uwe utoke kwenye jina la biashara uwe kampuni.
Yes, kama ulivyosema nikiongeza limited, tafsiri fupi ni kampuni.
Ni kampuni.
Sasa nataka niongezee limited.
Sasa kampuni ya ni muundo wa nani nasema mode of business registration ambayo kidogo ni mpana kwa maana
Mm. Unamaanisha kwamba usajili wa biashara, business registration.
ya unajua biashara hizi zinasajiliwa, mfano sisi tuna kurugenzi ambayo inasimamia majina ya biashara na makampuni. Kwa hiyo kwenye biashara kuna miundo miwili, miundo ya jina la biashara ambayo tumeongea sana na kampuni. Sasa kampuni kidogo ina mahitaji ambayo tunasema ni mengi kidogo, kwa maana ya nyaraka tofauti na jina la biashara. Tumeona hapo unaweza ukasajili hata sasa hivi tu ukaingia kwenye mfumo. Kule kwenye kampuni itabidi uandae nani katiba ya kampuni ambayo inaitwa memorandum au memati wengine wanasema. Lakini si hivyo tu, itabidi uwe na nyaraka zingine, kwa maana uwe na tini kwa nani, kwa wakurugenzi ambao ni wa Tanzania, hata zile nani zile TIN number. Alafu namba ya NIDA ni muhimu kama tulivyoona kwenye jina la biashara. Kwa hiyo hayo ni mahitaji ya msingi yanayokusababisha wewe sasa kuweza kuwa na ujasiri wa kuingiza zile taarifa kwenye mfumo. Unajua unapoingiza taarifa unatakiwa at least uwe na nyaraka pembeni, kwa sababu unapoingia kwenye mfumo, unapofungua ombi jipya linakaa kama siku 5 tu, kwamba unatakiwa umemaliza nyaraka mbalimbali za kunani pale.
Mm.
Nani hizi taarifa wewe umezikusanya, kwa sababu huwezi ukaanza leo kumbe hata tini hauna, unaanza kufuatilia TRA.
Kwa lazima umeshazikusanya.
Siku 5 zitaisha hujapata. Kwa hiyo angalau uwe na hizi taarifa uanze kuziingiza. Sasa siku 5 zikiisha, ile application inaweza ikafutika.
Na labda hujamaliza, nini kinatokea?
Hujamaliza, inafutika ile application. Unajua inakuwa haijaja kwetu mpaka umelipia. Kwa hiyo maombi yetu yana timeline au time frame ya kipindi cha muda.
Unamaanisha kipindi cha muda.
Unapolianzisha ombi kuna siku 5 tunakupa ule muda wa kuingiza taarifa. Ukifanikiwa kuingiza zote utaenda kwenye hatua ya pili. Hatua ya pili ni hatua ya kuzipakia nyaraka. Nyaraka ambayo tumesema kuna memorandum na fomu nyingine ambayo itatoka kwenye mfumo kulingana na taarifa ulizoziweka. Sasa ukishafikia kwenye hatua ya kuweka nyaraka unapata tena siku 7. Siku 7 tunakupa za wewe kwenda kusainisha watu zile nyaraka. Utapata kuna fomu ambayo inatoka mle inaitwa consolidated form. Utakuwa na memorandum pengine labda haijasainiwa. Kwa hiyo una siku 7 za ku saini saini. Ukishamaliza kusaini, ukizipakia mle kwenye mfumo, unaenda kwenye malipo. Malipo nayo una allowance ya siku kadhaa. Kwa hiyo ukishalipia pale, ile application ndio inakuja kwetu. Kwa hiyo kuna nyaraka na nyaraka zingine, kuna fomu ya maadili, kutoa ahadi kwamba utakuwa kampuni ambayo inafuata maadili na kupinga rushwa. Hiyo fomu nayo ipo pale. Kwa hiyo ukiangalia sana nyaraka kubwa ambayo utaitengeneza pale nje ya taarifa hizi nilizosema ni memorandum, tofauti na jina la biashara ambalo halina memorandum.
Na kampuni labda isipowasilisha mizania yake ya mwaka mnaifuta.
Isipowasilisha, unajua bahati nzuri, usipowasilisha haufuti moja kwa moja. Utakapowasilisha kutakuwa na penalty. Ile ni adhabu ya wewe kufanya nini? Kuchelewa kufanya nini?
Kuwasilisha.
Kuwasilisha. Kwa hiyo sisi kulingana na maono ambayo yanaakisiwa na sera za nchi hii, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba tuna discourage sana watu kufuta nini? Makampuni. Yaani sisi tunatakiwa, watu wanatakiwa kuna nini?
Mnataka watu wawekeze.
Kuendeleza makampuni. Kwa hiyo wewe huwezi tukafika mtu haja nani mwaka mmoja unasema unafuta kampuni. No, lazima uweze yani ndio ulimfikia taarifa alikuwa nayo. Yeah. Kwa hiyo mwingine anakuwa yuko tayari, wanalipia watu penalty na nini na nini. Lakini sisi kufuta hatuko katika nani hiyo policy. Policy yetu ni ku encourage watu wazidi kusajili
Watu wazidi kusajili makampuni lakini pia biashara.
makampuni na majina ya biashara.
Sawa, msikilizaji na mtazamaji wa 100 Mlimani TV lakini pia 106.5 Mlimani Radio, tuko pamoja na wewe, tunajadili hapa umuhimu wa kusajili biashara lakini pia makampuni ama kupekua daftari la msajili kabla ya kufanya makubaliano yoyote. BRELA nakushauri kwamba ni muhimu kwenda kupekua, je, kampuni hiyo usajili wake ukoje, lakini pia nani ambaye anamiliki na shughuli gani ambayo imesajiliwa hasa kwa hiyo biashara, ili kuepuka labda yamkini niite utapeli ama kitu kinachofanana na hiko, kwamba ukipekua daftari unaepuka utapeli ama nisemeje?
Of course unaepuka matapeli na watu wanaogushi nyaraka. Unajua ukienda online hizi documents za PDF ni rahisi sana kuzichezea. Kwa sababu inafanana kabisa na ile original. Zamani wakati tunafanya usajili manually kidogo ilikuwa ngumu. Unaweza ukaona mtu ameforge cheti lakini unaona wakati ana sign ana struggle. Lakini sasa hivi mtu anaingia tu pale ana edit. Kwa hiyo ukifanya upekuzi, yani usiamini document yoyote ile mpaka sisi tumekwambia kwenye kuipekua kwamba iko sahihi. Yeah.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji, una nafasi ya kuniandikia ujumbe ama kunipigia simu hapa kupitia nambari 0736 06 07 06. Tuandikie ujumbe wako hapo ama tutumie, tupige simu Sisi tutapokea hapa, lakini nisome baadhi ya jumbe tu za watu hapa. Anasema anaitwa Siasa Bakari Balami wa Tandika Davis Kona. Sawa, anasema hongereni sana, lakini nataka kujua kwamba kabla sijaenda BRELA napaswa niende TRA ama nabidi nianze BRELA kwenda TRA?
Tumjibu.
Kabla anapaswa kuanza wapi?
Yeah, kabla.
TRA ama
Sasa kama nilivyosema hapa, inategemea umechagua kuanza yani kufanya usajili gani. Jina la biashara huhitaji kwenda nani TRA kwa sababu TIN haitahitajika. Lakini utakapotaka kufungua kampuni lazima uwe na TIN. Yeah. Kwa hiyo kuna kama cycle fulani kwenye jina la biashara hauhitajiki wakati unasajili kwenda TRA. Ila utahitajika kwenda TRA baada ya kuwa umefanya nini? Umesajili. Kwa sababu lazima uende ukaongee nao kuhusu kodi utalipaje. Kwa hiyo utaenda kule kwa ajili ya kodi.
Hiyo kampuni, jina biashara.
Hiyo jina la biashara. Lakini kampuni kabla ya kuisajili nimesema lazima uwe na namba ya TIN.
Chini.
Yeah. Kwa hiyo kabla ya kuisajili kampuni utakuwa na namba ya TIN. Kama huna maana yake lazima uanzie TRA kutafuta hiyo TIN. Kwa hiyo ukisajili tena utaenda TRA kwa ajili ya mambo ya kodi.
Sawa, anasema vigezo vinavyozingatiwa ni vipi? Ni vingi kusajili biashara. Ni kweli?
Sio vingi. Si umeona kama hapa tumesema mfano jina la biashara.
Anasema vigezo vinavyozingatiwa ni vingi vya kusajili biashara, nadhani vipunguzwe.
Kuna nani?
Kashato wa Kashato nikiwa Chanika mwisho. Sawa, vigezo ni vingi vya kusajili biashara au namaanisha kampuni.
Sasa anaposema kusajili biashara, pengine labda anaenda mpaka kwenye mamlaka za nani za biashara, lakini kwenye habari ya usajili, uzuri habari ya usajili hauhitajiki uweke leseni yoyote ile. Ni taarifa zako tu.
Anasema anaitwa Al Khaja wa Bwaloni kwa Msuguri. Anasema huu mfumo wa mtandaoni sijauelewa. Sawa, anasema mfumo wa mtandaoni sijauelewa, kwani sina haja ya kwenda ofisini tena. Ofisini tena anamaanisha kwamba mfumo wa mtandaoni hajauelewa.
Kwamba haihitajiki kuja ofisini.
Hana haja kwenda ofisini tena usajili, yeah.
Ofisini kwetu. Sasa sisi pale unajua tulipoanzisha hii mifumo tulijua kutakuwa kuna watu ambao kidogo wanaweza na access. Kwa hiyo tukaanzisha pale help desk. Kwa hiyo akifika pale anaelekezwa, anafanya usajili pale pale ofisini. Yeah. Hatukufunga kabisa milango.
Kwa anaweza kufanya ofisini.
Anaweza kaja pale na sisi
Lakini nasema hajauelewa mfumo wa mtandaoni, labda ungemuelewesha tena kwa uchache, kwa ufupi tu kidogo, kwamba anaingia wapi wapi, anakuta pameandikwaje.
kuelewa. Sasa hapa tukiongea hiyo tunakuwa tunaweka tu nani, lakini uzuri ukiingia kwenye website yetu ambayo ni brela.go.tz utakuta kuna nasema nini link, utakuta kuna sehemu inakuelekeza kwamba unaenda kusajili kaiza ni kampuni au jina la biashara. Na cha kwanza mle ni kufungua profile au account. Ni kama vile unapofungua account ya Facebook. Unafungua pale, utatumiwa linki, utaingia, utaweza kulogin.
Muda wetu umekwenda kidogo, lakini kwa haraka haraka ni Ramazani Idrisa wa Chanika. Sawa, ujumbe wako nimeupata, lakini pia Mtiana Singida. Sawa, nimeupata ujumbe wako, lakini pia unaitwa sawa, ulikuwa unaulizia ofisi za BRELA zinapatikana wapi? Jina lako pia hapa silioni. Sawa, kwa haraka haraka muda wetu umetupa mkono kidogo. Ofisi za BRELA zinapatikana wapi? Lakini kabla hujataja hiyo ni kushukuru Maganga. Sawa, Maganga wa Kibiti, Maganga ni wajina wangu huyu, ni kushukuru sana kwa kutumia ujumbe, lakini pia ni kushukuru sawa, jina lako silioni, lakini labda nisome ujumbe wako hapo. Umesema naitwa James Mbago au Mtiana. Sawa, yeah, anaulizia vitu ambavyo nadhani nimekwisha elezea tayari, lakini pia anaitwa Shabani Karunge, sawa, kutoka Chalinze Pwani. Na wengine wote ambao wameniandikia ujumbe hapa naomba ni washukuru, lakini kwa yule ambaye ameulizia BRELA, ofisi za BRELA zinapatikana wapi?
Ofisi za BRELA bwana ziko Tuko katikati ya shule ya msingi Bunge na IFM pale Posta
FM chuo.
FM chuo. Yes. Kwa hiyo maeneo yale Bunge la zamani pale, yaani maeneo hayo tu. Ukifika pale utaona jengo limeandikwa pale juu BRELA.
Na ikiingia kwenye ramani bila shaka naweza kapata.
Na zaidi sana kwenye mitandao, kwa sababu ofisi yetu saizi iko kwenye mitandao. Popote pale unaingia.
Mmejinasibu kwamba nyinyi mko kidijitali. Basi hongereni kwa hilo kama kweli mpo kidijitali, na sisi tunawapongeza. Miaka 24 mnatimiza. Tutakuja kuketi na nyinyi tena hapa tuangalie miaka yenu 24 kwa upana wake imekuwaje. Lakini kwa taarifa yenu mnasema mmefikia 87% ya kusajili malengo yenu kwa mwaka ambao umeisha. Sijajua mipango ya mwaka ujao ikoje. Ni asilimia ngapi mtaka kufika sasa kwa malengo ambayo mmejiwekea?
Sisi
Sijui mmejiwekea malengo gani, lakini
malengo huwa tunadili na namba, hatudili na asilimia. Sema katika tu kujitathmini ndio tunasema tumefikia asilimia fulani.
Mmesema asilimia.
Lakini mwaka huu tulikuwa tumakisiwa makampuni 13,000.
Tukitaja namba ni nyingi sana.
Kama unavyoona tumeshasajili zaidi ya 12,000 na kitu. Kwa hiyo kufikia mwisho wa mwaka wa fedha hilo lengo litatimia.
12,000.
Yeah.
Ambao mwisho wa mwaka wa fedha unakaribia. Sawa. Sawa, na mengine mengi ambayo mmeyafanya hapa, sawa, tukupongezeni, lakini wakati mwingine kama nilivyosema Disemba tutakuja kuketi hapa tuangalie miaka 24 ya BRELA kutoka kwenye Wizara ya Biashara.
Robo karne. Sasa
Sasa tuangalie kama yenyewe imefanya nini. Sawa, mimi ndio Maganga, nilikuwa nimeketi na Lumambo Shiwala kutoka BRELA ambaye yeye ni afisa usajili. Tumezungumza mambo mengi sana, lakini nimeshindwa kusoma jumbe nyingi sana ambazo mmeniandikia hapa. Niwashukuru tu kwa kuniandikia, na msiache kutembelea kurasa zetu za Mlimani TV, lakini pia Mnara Radio. Mjadala huu baadhi ya vitu tutaviweka pale kwa ajili ya nyinyi kurejea, lakini pia kwa faida tu, BRELA mnapatikana Instagram,
tupo Instagram, tupo Facebook, Twitter tupo, kote huko tupo.
mpo Twitter, kote mpo.
Yeah.
Sawa, mko kidijitali kama ulivyosema.
Yeah, kabisa.
Sawa, pia utawafuatilia BRELA kokote kule ambako utaka kuenda, kama Instagram, lakini pia Twitter, lakini pia Facebook. Na sisi pia Facebook tupo kama Mlimani TV. Ni takie tu usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Tamu ya Mlimani inafuata hapa, lakini na vipindi vingine vingi tu vitafuata baada ya Tamu ya Mlimani, maana sisi tunakesha masaa 24, tuko hewani muda wote. Ukienda nyumbani unasikiliza. Baada ya Tamu ya Mlimani sisi tunaweka kidogo nyimbo, watu walale kidogo.
Mpaka asubuhi.
Asubuhi naamka naingia kwenye shughuli kama kawaida. Basi nikushukuru sana kwa kufika.
Naam.
Wakati mwingine tena tukikualika, basi usisite kujumuika nasi. Kwa heri kwa niaba ya Elia Yunga, lakini pia.
Karibuni sana, karibuni sana.